Sote ni mashahidi, tumefuatilia mashindano, si ndio? Moja kati ya timu ambazo zilionekana toka mwanzoni zimejipanga katika maeneo yote ni Algeria. Kwenye mechi zote walizocheza 7, wameruhusu kufunga magoli mawili tu. Wamefunga magoli karibia 13, 15. Na moja kati ya sehemu ambayo imewafanya kwa vile ni umoja uliotengenezwa ndani ya timu kwa wachezaji wote, pamoja na kwamba kuna wachezaji ambao wana majina makubwa maarufu wanacheza vilabu vikubwa na wengine walio wengi wanacheza ligi ya ndani, wote waliishi kama kitu kimoja, kama timu. Na wataalamu wanasema uwezo wa mchezaji mmoja mmoja unakuwezesha kushinda mechi moja moja, lakini uwezo wa timu unakuwezesha kunyanyua makwapa, kwa maana kushinda mataji. Kwa Algeria kama timu walikuwa imara, kwanza hiyo. La pili, kwenye mechi ya jana sasa finali, staili yao ya uchezaji ni mpira wa haraka haraka. Bahati mbaya nchi za Afrika Magharibi kama Senegal wana wachezaji wenye miili mikubwa. Kwa hiyo Algeria ile kuwa na speed iliwafanya muda mwingi Senegal kushindwa kuwa na muda wa kufanya mipango yao. Na bahati nzuri Algeria walifanikiwa kufunga bao mapema ambalo kwa bahati mbaya beki wa Senegal mpira ulimgonga ukampoteza mabao ya golikipa, na baada ya pale Algeria wakabadilisha plan, wakabidi wawafanye Senegal kuwa watumwa, huku by time muda unakwenda, kwa sababu ilikuwa ni mechi ya finali. Lengo lilikuwa kushinda ubingwa na wakafanikiwa kuchukua ubingwa ambao nafikiri walistahili.
Sasa Shafii, unaelezeaje zile vurugu za Algeria waliwaumiza sana Senegal jana?
Ni mbinu kama nilivyosema, kwa sababu kombe lilikuwa uwanjani. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukacheza na saikolojia ili upate matokeo.
Ah, yes. Ah, sawa. Basi tumekuelewa mtaalamu.
Nashukuru vijana wako wengi sana mitaani wana vipaji, lakini wanakosa sehemu za kuonyesha vipaji vyao. Wanapotokea wadau kama Dr. Tulia na kutenga muda na kuwatengenezea daraja ili waonyeshe vipaji, ni jambo la kumshukuru. Mimi binafsi na kupongeza kwa hilo mheshimiwa. Baadaye machache na mimi nataka ni support initiative yako hii.
Pigeni makofi Shafii Dauda jamani. Tumaini, karibu.
Asante. Unajua mimi nimetembea nchi yote. Moja kati ya matatizo makubwa yanayowakabili vijana ni miundombinu, kwa maana ya viwanja hivi tunavyochezea. Hili ni janga la kitaifa. Lakini ukiacha hilo ni vifaa. Vijana wengi wanacheza wakiwa vifaa hawana. Leo nilikwenda kwenye shule ya Isangu pa Isangu Sekondari, nilikuwa na mheshimiwa mwenyekiti wa umoja wa vijana ndugu yangu Mashango. Vijana pale wanacheza peku, wengine t-shirt zao hazifanani jezi.
Wanacheza mechi lakini t-shirt zao zile hazifanani.
Nimeona jitihada zako, umetoa jezi kwa netball na football, na mimi katika kusapoti initiative yako sehemu moja kwa timu ya mwisho itakayochukua ubingwa, itakuwa bingwa, mimi nitasapoti kuwapatia pea za viatu.